Bado tukiwa tunaendelea kuzifahamu historia mbalimbali duniani, leo wacha tufungue kurasa niweze kukusimulia kuhusu historia ya Rita Marley, maajabu ya rasta zake, jinsi ambavyo ziliweza kumuokoa katika kifo. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Je, unafahamu kuwa rasta za mwanaharakati wa Jamaica ambaye pia alikuwa ni mke wa hayati Bob Marley ziliwahi kumuokoa kipindi ambacho alihitajika kuweza kuondoka duniani ama aliweza kuwa na safari ya kufariki? Jamii ya Rastafari ndiyo jamii ambayo inaongoza kuwa na nywele nyingi kichwani zilizosukwa katika ustadi wa kipekee sana hapa duniani. Jamii hii inaamini kuwa nywele zao haziruhusiwi kunyolewa katu. Mwimbaji maarufu wa muziki wa reggae kutokea Jamaica, Alpharita Constantia Anderson, wengi tunamfahamu kama Rita Marley, aliwahi kunusurika kifo baada ya kupigwa risasi kichwani, ambapo mtandao maarufu wa Jamaica unaofahamika kama Jamaica Observer uliweza kuripoti kuwa rasta nyingi alizokuwa nazo mwanamuziki huyo ndizo zilikuwa msaada kutokana ziliweza kuzuia risasi isipenye zaidi mpaka kufika katika ubongo wake. Mwanaharakati huyo alizaliwa Julai 25 ya mwaka 1946 huko Cuba, maeneo yanayofahamika kama Santiago. Huku harakati za uimbaji wake zikianzia katika ardhi ya Jamaica, akiwa mmoja kati ya wanachama wa kundi la I-Trees pamoja na Marcia Griffith, bila kumsahau Judy Mowatt, waliweza kujizolea umaarufu mkubwa sana kupitia uimbaji wa sauti katika bendi ya Bob Marley iliyokuwa inafahamika kama The Wailers. Kati ya miaka ya 1960 ndipo Rita alipokutana na Bob Marley katika harakati zake za kusaka mpunga katika tasnia ya muziki. Baada ya Bob Marley kutambua kipaji na sauti nzuri ya Rita iliyoweza kujificha katika moyo wake, akaamini kwamba Rita atakuwa msaada katika maisha yake. Ukaribu wao uliweza kuongezeka huku Bob Marley akiwa kama msimamizi na mkufunzi wa Rita Marley katika muziki. Aliweza kumfundisha sana katika mafunzo ya sauti pamoja na uimbaji. Hatimaye ukaribu wao ulizidi hadi kufika hatua ya wawili hao kuangukia katika penzi zito na wakaweza kupendana haswa. Wakiwa bado penzini, Rita akiwa katika kundi la Soulettes walifanikiwa kuachia nyimbo kama vile Time for Everything, Tan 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 ambazo walifanikiwa kuziachia mnamo mwaka 1966, ambapo cover ya nyimbo iliyoweza kutamba sana kwa kipindi hicho ilikuwa inaitwa The Birds. Lakini hawakuishia hapo tu, bado waliendelea kuachia nyimbo nzuri zilizotamba kama vile nyimbo ya One More Chance, Friend and Lovers, bila kusahau wimbo wa That Anti-Right walioshirikiana na kundi la The Wailers. Sasa baada ya kuachia albamu kadhaa katika tasnia ya muziki wa reggae, Bob Marley na Rita Marley walifanikiwa kufunga ndoa Februari ya mwaka 1966. Ukimzungumzia Rita Marley huwezi kuacha kuzungumzia kipaji cha uandishi alichokibeba mwanamama huyo katika vitabu vyake viwili ambavyo ni No Woman No Cry na My Life with Bob Marley. Amevumbua mambo mengi kuhusu maisha yake, ikiwemo alivyoanza kulelewa na shangazi yake aliyekuwa anajulikana kama Viola huko Greenwich Park Road. Mwaka 1976 ulikuwa ni mwaka wa tabu sana, ulikuwa ni mwaka wa majonzi kwa mwanamuziki huyo mkongwe kufuatia tukio la kushambuliwa kwa risasi na watu ambao walishukiwa kuwa ni maadui wa Bob Marley. Siku mbili kabla ya tamasha la Smile Jamaica lililoweza kutengenezwa na Bob Marley akishirikiana na waziri mkuu wa Jamaica wa wakati huo aliyekuwa anaitwa Michael Manley. Rita, Bob Marley pamoja na meneja wao Don Tyler walikumbwa na shambulio lililohusisha matumizi ya silaha za moto kipindi hicho. Mwandishi wa habari wa Daily News Les Miles, ambaye ndiye aliyekuwa shahidi wa shambulio hilo, alisema kuwa tukio limetokea majira ya saa 3 kamili usiku, limetokea ikiwa Bob Marley na bendi nzima ya The Wailers wakiwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya tamasha. Baada ya kutimia saa 3 na dakika 20 za usiku, walimaliza na kuanza safari. Hawakufika mbali, nililiona gari jingine likiwa mbele limewazuia na watu wake wakiwa nje ya gari wamebeba silaha za moto, kisha wakaanza kuwashambulia. Katika shambulio hilo, Rita aliweza kujeruhiwa na risasi kichwani Na meneja Don alipigwa risasi maeneo ya mguuni, huku Bob Marley aliweza kujeruhiwa zaidi baada ya kupigwa risasi katika upande wa kulia wa kifua chake. Baada ya tukio hilo, Rita na Bob Marley pamoja na wengine walioweza kujeruhiwa katika shambulio hilo walichukuliwa na kupelekwa hospitali katika chuo kikuu cha West Indies ambako walipatiwa matibabu na hatimaye wakaweza kuruhusiwa. Baada ya kupona, Bob Marley, mke wake pamoja na The Wailers na I-Tree walifunga safari kuelekea London huko Uingereza. Kwa kipindi hicho Bob Marley alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Cindy Breakspeare, mwanamitindo kutokea huko Jamaica ambaye pia alitunukiwa taji la Miss World mwaka 1976. Sasa hiyo ni moja kati ya historia ya kipekee ambayo mimi na imani haukuwahi kuifahamu kumuhusu Rita Marley, jinsi rasta zake zilivyoweza kumuokoa dhidi ya kifo mikononi mwa maadui. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia na makala zangu kila siku, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi nakushukuru sana, naamini uwepo wako. Nasema asante sana kwa kutuchagua na kuwa karibu nasi. Siku njema iwe nawe, tukutane tena hapo kesho katika mfululizo wa makala zingine. Cha msingi, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni Bongo Star Media.